Baada kuna interview pia naye pia uliulizwa ukasema mbona hata Rul Mokwena pia alikuja, Ibenge naye pia anakuja. Watu wanachojiuliza ni Ibenge kuwepo na tayari kumeshamalizana baina ya Azam pamoja na Ibenge.
Kuna vitu viwili ambavyo mmezungumza kuhusu Ibenge kuja.
Tuliweke sawa.
Ibenge amekuja sana Azam Complex, lakini sio safari hii. Safari hii hajaikuja. Ibenge amekuja na Al Hilal mara nyingi sana hapa. Unafahamu?
Hapo ndo
Amekuja na Al Hilal mara nyingi sana kabisa, naongea kweli.
Hapo na Al Hilal alishawahi kuja na mkacheza mchezo wa kirafiki.
Wala si sio tu mchezo wa kirafiki na sisi.
Nakumbuka hiyo.
Hadi ligi ya Sudan imeshachezwa hapa. Unajua kuna kitu watu hawajui. Ligi ya Sudan imesha kuchezwa hapa na kupatikana bingwa wao Al Hilal, na ndio maana wakashiriki Champions League msimu uliopita. Huu msimu huu tunaongea saizi unaoisha huu ambao bingwa kawa Pyramids. Huu msimu Al Hilal walicheza Champions League na wakafika mpaka robo finali wakatolewa na Al Ahly. Walitolewa kwenye robo finali kwa sababu walicheza ile mashindano kutokea ubingwa waliopata hapa. Ligi yao ilichezwa hapa, ligi ya Sudani.
Imemalizikia hapa.
Sio ilimalizikia, ilianzia hapa na ikaishia hapa. Ilichezwa ligi hapa. Kwa hiyo anapafahamu vizuri sana hapa. Na mazoezi alikuwa anafanya pale, mazoezi alikuwa anafanya uwanja wa nyuma pale wale nani wao Al Merrikh na wao Al Hilal na Al Merrikh pia.
Sasa anatupa wewe hizo.
Kwa hiyo sio kitu kigeni, ni kitu ambacho kimekuwepo mara nyingi. Kwa hata kama kuna picha unaona labda Ibenge akiwa Azam Complex, alikuwa yuko hapa, amefundisha hapa na timu yake Al Hilal. Kwa hiyo sio kitu cha kuzungumza sana. Mimi jana nilionana na Kayoko, unamjua refa Kayoko.
Ramadhani.
Nikawa namtania ile, kuna clip moja nikaiona kwamba Karia anasema Kayoko mkali sana. Nadhani mmeiona hivi karibuni ya siku punguza ukali, sio kama mimi sio.
Ajaribu apunguze.
Nikamwambia Kayoko mkali. Sasa bwana watu wanasema hii clip ya zamani.
Wamefufua.
Imerudi tu. Yaani unajua internet haisahau, unasema internet never forgets. Internet haisahau. Kwa hiyo inakaa wakati inakumbuka kitu, inakuja kina circulate kinapotea tena. So hata kama kuna picha unaziona saizi za Ibenge ni kwa sababu ya ni zile zamani zile, ni kipindi hiki tu internet imekumbuka ndio mambo yanakuja, lakini sio kama kipindi cha.
Utawaambia nini Zaka watu wakija kumwona Ibenge hapa afu
Siwezi kuambia kitu wala ndio kwa sina cha kujibu, kwa sababu maisha ya mpira huwezi kujua maisha ya mpira yanapotokea. Inaweza katokea hata mchezaji wetu sisi ukashangaa yuko Manchester United.
Mchezaji wa Azam.
Anaweza kaenda hata Manchester United, inawezekana tu, kwa sababu Manchester United ni mojawapo ya timu chache kubwa za duniani ambazo zimeshasajili wachezaji direct kutoka ligi za Afrika. Sijui kama mnajua.
Hiyo sawa.
Unajua walimsajili mchezaji kutoka Angola, kutoka ligi ya Angola moja kwa moja. Nani anamkumbuka Manucho?
Manucho.
Nadhani mko. Kwa hiyo mko mjazaliwa.
Ila namkumbuka Fabinho, Fabrigizo.
Nani?
Fabrigizo, raia kutokea Mali. Moja kwa moja alitoka na kwenda pale Crystal Palace.
Zaka mjui
Umeona. Kwa hiyo haya mambo yapo mara nyingi sana yanakuja, lakini Crystal Palace timu kubwa. Na hata tukishinda mchezo wa mwisho bado hatufikii za msimu uliopita. Kwa hiyo haijakuwa sawa sawa sana. Nafasi sio kitu kikubwa sana kwamba kwa sababu tuko wa pili sasa hivi wa tatu, sio jambo kubwa sana. Ila jambo kubwa ni alama ngapi ambazo mmezipata. Kwa sababu tulimaliza na alama 69. Tungeweza kumaliza na alama 75 lakini bado tukawa 4. Kwa nafasi haidetermine sana. Cha msingi ni alama ambazo umezipata. Kwa hiyo tungepata alama nyingi zaidi ya za msimu uliopita tungesema yes.
Nataka mzivuke zile.
Tuzivuke zile. Ingekuwa jambo la maana sana. Lakini haijawezekana, ndio mpira unapokuwa. Wakati mwingine sio unachokipanga kinakuwa. Mwisho wa siku ligi itakuwa bingwa mmoja tu, wengine wote malengo hayajakamilika.
Babu Zaka, kuna utofauti gani kati ya msimu huu na msimu wa mwaka jana kwa klabu ya soka ya Azam FC na namna ambavyo unaona mwenendo mzima wa ligi kuu Tanzania bara?
Tulikuwa na kocha mwingine wakati tunamaliza ligi, tofauti na sasa. Tulikuwa na Kipre, hayupo sasa. Vitu vingi vimetokea kwenye timu, kuna watu wengi wameingia wapya. Kwa hiyo tofauti zipo nyingi sana kwa wachezaji, benchi la ufundi, hata viongozi na nini, mambo kama hayo yapo. Lakini hayo hayana maana kwamba hatukupata kile ambacho tulikitaka tangu mwanzo wa msimu kwa sababu ya hayo. Hapana. Jibu la hayo tutalipata baada ya msimu kukamilika na kufanya tathmini ya jumla. Tutafanya tathmini kuona ni sehemu gani haikwenda sawa sawa, ni nati gani haikukazwa, ni nati gani ililegea yenyewe kutoka safarini. Kwa hiyo hayo tutajua baada ya msimu kukamilika. Tukitoka Manyara tukirudi, tutafanya tathmini na kila kitu tutakijua na kufanyia kazi.
Kwa namna ambavyo mnaona kwa msimu ambao mmeanza mpaka sasa unapokwenda kutamatika, kuna kitu chochote ambacho mmeachieve labda pengine na inaweza ikawa kama fundisho kuelekea kwenye msimu unaofuata?
Kama club tuna vitu vingi sana, lakini kama timu Ile kitu kama taasisi kitu kikubwa, lakini sasa kama senior team ambayo ndio nyinyi waandishi mnaipotezea muda, yaani waandishi wote nyinyi mnaangalia senior team na watu wakidefine Azam FC wanadefine kupitia senior team. So kama senior team hatujapiga hatua kubwa sana. Hatujapiga hatua kubwa labda kulinganisha na msimu uliopita, kama ambavyo mmezungumza wenyewe hapa, mmeongea na wachezaji kwamba msimu uliopita kwenye shirikisho la ndani ama CRDB tulifika fainali, msimu huu tumetoka mapema zaidi.
Msimu.
Kwenye ligi tulikuwa wa pili, lakini safari hii tumekuwa watatu, na hata pengo kati yetu sisi na walioko juu yetu limekuwa kubwa sana kuliko msimu uliopita, unafahamu. So hayo mambo ni kwamba hatuja achieve kama senior team. Ni mambo ya kufanyia kazi na inshallah tutakuwa vizuri.
Kwa namna sasa ambavyo mnaelekea kumaliza kwa msimu, labda pengine labda tutarajie mabadiliko ya aina yoyote ndani ya club pamoja na uongozi mzima wa Azam FC, kutokana na kwamba project ya mara ya kwanza ambayo alipewa kocha Yusuf Dabo kabla hajaondoka ulikuwa ni mpango mkakati kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya Azam kwenda kuchukua ubingwa ndani ya misimu mitatu mfululizo. Na nanukuu pia Lurushai kutuambia ukatazama ndani ya miaka hii mitatu tuje tukuulize Azam FC imefeli wapi ndani ya project hii ambayo imejitokeza.
Ya, na kama unafuatilia vizuri, msimu wa tatu ndio unaokuja. Na project sio mwalimu. Mwalimu anaweza kaja na kaondoka, project mbaki nayo nyinyi wenyewe. Unafahamu? So mnafanya tathmini kujua kama tumepiga hatua kwenye project, sio kwenye msimu huu, kwenye project. Kama tumepiga hatua au tumerudi nyuma. Tathmini inafanyika mwisho wa msimu. Kwa sababu tathmini ya mwisho wa msimu itatuonesha picha ya msimu huu jinsi ulivyokuwa kwa kulinganisha na project yetu jinsi inavyokwenda. Inawezekana hatukupata pointi nyingi kwenye ligi, lakini project imeenda sawa sawa katika maeneo mengine. Unafahamu? Kwa sababu msimamo kwenye ligi ni jambo moja katika mambo mengi kwenye project. So kama maeneo mengine yameenda sawa sawa, alafu kwenye ligi tu peke yake hatukwenda sawa sawa, tutarekebisha hapa kidogo tuone inakuwaje, lakini hatuwezi kujua sasa kwamba nani anaondoka, nani anakuja. Sio maana swali lako la msingi ilikuwa hilo. Kama kuna watu wataondoka, watu watakuja, sio mabadiliko nini na nini. Hiyo ni baada ya tathmini, na tathmini tutaifanya baada ya msimu kukamilika.
Kocha Tausi bado uko sana.
Ya, na yale yale tunarudi kwamba baada ya msimu kukamilika ndio tathmini itaonyesha ni nini kifanyike, nini wapi hapa panatokea mabadiliko, wapi pakae kama palivyo, wapi paboreshwe. Hayo ni mambo ya mwisho wa msimu. Sasa hivi kila mmoja ana focus na mechi inayokuja.
Lakini kwa kile ambacho amekifanya so far amefikia kwenye asilimia ambazo mlikuwa mnazihitaji.
Tutaangalia mwisho wa msimu, tutaangalia mwisho wa msimu kwa sababu kuna kitu ambacho nyinyi mnaweza msikielewe sana na sio muhimu sana kukielewa. Kwa sababu unapoanza msimu mnakuwa na kocha kwenye pre-season, kwenye nini. Tausi alikuja katika kipindi ambacho hakuwa na muda wa kutengeneza timu. Unafahamu timu ishasajiliwa, timu ishaanza mazoezi yake, yeye kaja kwenye mashindano tu. Kwa hiyo wewe unaweza ukauliza maswali kwamba amefanikiwa kile mlichokitaka nyinyi, lakini kuna factor nyingi ambazo labda tunaweza tukawa hatukufanikiwa, lakini sio kosa lake moja kwa moja. Unafahamu? Au zinaweza kuwa tumefanikiwa lakini hatuzioni kwa macho hapa kwa vile.
Kwa pale alipoanza yeye sasa, yani nazungumzia.
Ndio ninachosema hicho. Hiyo inafanyika baada ya tathmini. Na tathmini ni baada ya msimu kukamilika. Hebu tusubiri.